Habari za saa hizi Wakongomani wenzangu popote pale mlipo, kwa majina mimi naitwa Hussein Kubwa, napatikana hapa Cleveland, Ohio, Marekani. Nitakuwa nawaletea taarifa za pale DRC nchini kwetu kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu wengi wetu ambao tumesafiri kwenye maeneo mbalimbali kuishi maisha ya ukimbizi inakuwa ni ngumu sana kuzielewa lugha za Kifaransa kiundani, kwa sababu Kongo kwa upande wa serikali wanatumiaga lugha za Kifaransa. Na taarifa ambayo nimepata kwa sasa hivi ni Joseph Kabila ambaye alikuwepo madarakani au ambaye aliongoza Kongo baada ya Tshisekedi amefungwa kifungo cha maisha kutokana na kesi ambayo imewasilishwa na askari wanaofanya kazi na rais wa sasa hivi ambaye ni Tshisekedi, kwamba waliwasilisha voice au maongezi ambayo yalikuwa yakisikika kwamba rais huyu wa zamani alikuwa akipanga mpango na kikundi cha M23 au kiongozi wa M23 wamtoe Rais Tshisekedi madarakani. Kiufupi walikuwa wanataka wamuue, wamfanyie assassination, yani wamuue. Ndio mpango wa hili kundi ambalo limeundwa na yeye Joseph Kabila kipindi yupo madarakani. Kundi hili la M23 limeundwa kipindi Rais Joseph Kabila alikuwa yupo madarakani, na rais huyu baada ya kuondoka hapo nchini kwa muda mrefu alirudigi kipindi hawa majamaa wa M23 walianzaga kuingia tena kuua watu, na yeye alipata nguvu za kuingia hapo Kongo, kwa maana huu mji wa Goma ulikuwa upo kwa sasa hivi under control na hili kundi ambalo ni kundi la kijasusi, ni kundi baya sana, ni kundi ambalo linaloikosesha nchi yetu amani. Na swala lingine ambalo wamewasilisha pale mahakamani, waliwasilisha kwamba huyu rais ambaye aliyekuwepo madarakani ambaye ni Joseph Kabila sio mkongomani wa baba na mama, yani sio mkongomani halisi, ni Mnyarwanda, ndivyo walivyosema. Lakini walisema kwamba huyu rais alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa adopted na Laurent Desire Kabila ambaye alikuwa ni mkongomani halisi, na kipindi alikufaga huyu jamaa alipewa jina la Joseph Kabila, ambapo wamesema alikuwa akiitwa jina lingine sijalikumbuka, lakini jina lake ni la Kinyarwanda. Na huyu jamaa ambaye amefungwa Joseph Kabila ambaye alikuwepo madarakani alikuwa ni Mnyarwanda. Kwa hilo jambo ambalo walikuwa akiliwasilisha kwamba na hilo nalo ilitakiwa lifanyiwe kazi, lakini mahakama haikuwekea mkazo kwa kuangalia kwamba yeye ni mkongomani au sio mkongomani, lakini imesemekana kwamba huyu jamaa alikuwa adopted child wa Laurent Desire Kabila, ni mtoto ambaye alikuwa akimchukua kwa kuona labda alikuwa hana mtoto aishi naye awe na mfariji. Mimi sijui kwa nini alimchukua mtu ambaye sio wa kabila la Kikongomani au sio mkongomani wa damu au mtoto wake. Hapo Laurent Desire Kabila alitufelisha sana. Na ukiangalia madaraka ya Joseph Kabila kipindi yupo madarakani alifanya mambo mengi sana ya kuiangusha Kongo. Vita tumekimbia mimi na wewe, watu wameuawa, na mpaka sasa hivi watu wanauawa, na Kongo ni nchi ambayo vita huwa havipungui. Na hawa M23 waliopo sasa hivi ni kundi ambalo Joseph Kabila alikuwa nalo kipindi yupo madarakani na yuko nalo sasa hivi ambapo aliondoka madarakani. Sija kuwa na uhakika kwamba wamemfunga au amepelekwa huko Zeege kufungwa, amepelekwa huko kifungoni, kwa sababu picha zijaonekana, lakini imesemekana kwamba amefungwa kifungo cha maisha. Hii ni step nzuri kwa sisi ambao tunaopenda masuala haya ya kuua watu au makundi kama haya ya M23 yatoke kwenye nchi yetu. Ni kitu ambacho ni kizuri kwa sababu jamaa na mbinu nyingi, kwa sababu anaijua nchi, na akifungwa litakuwa ni jambo ambalo litakuwa nzuri kwa upande wetu sisi Wakongomani. Lakini mimi kitu kingine ambacho naweza nikasema, nafikiri wamechukua ya maamuzi kutokana na alikuwa ashaanza kumtishia kifo rais ambaye yupo madarakani, na hiyo voice ilikuwa ikisikika kwamba yeye ana mpango wa kumuua Rais Tshisekedi, na ndio maana wamechukua hizo hatua, kwa maana rais naye ambaye yupo madarakani hawezi akakubali kufa. Lakini ukiangalia hatua ambazo anazozichukua rais ambaye yupo madarakani kuhusiana na hili kundi la M23 zipo very slow. Unaweza ukawa na mashaka naye kuangalia kwamba hey, huyu jamaa atakuwa ni mkongomani, atakuwa ni mzalendo au vipi?
Na hata hivyo alimwanzishia kesi ya jamaa Mutombo, yule jamaa vinywele vinywele hivi, kesi ya kusema kwamba anafanya mambo ya yani mambo ya haki za binadamu, anaharibu hiyo mikakati, na hivyo amemfungulia kesi na huyu jamaa yupo madarakani. Na mimi naona, mimi kwa upande wangu, huyu jamaa ni mzalendo wa nchi yetu, na tukimpa madaraka anaweza kivile kukomboa nchi yetu, maana hawapendi wageni na watu kama hawa wanaojiita waasi. Sasa Tshisekedi naye inabidi aangalie kile ambacho anachokifanya, kwa maana matendo au mambo ambayo anayoyafanya kuhusiana na kumaliza vurugu ambazo zipo Kongo ni hatua ndogo sana. Mimi hazinifurahishi, mimi kama mzalendo na mfuatiliaji wa kile ambacho kinachoendelea pale Kongo. Nitakuwa nawaletea habari kama hizi hapa Kubwa Family TV kwa kile ambacho kinachoendelea Kongo. Utakuwa napata taarifa kwa lugha ya Kiswahili kwa ninyi ambao hamjakaa kusikiliza Kifaransa, lugha ya Kongo, na wale ambao hawajui kuongea Lingala, mtakuwa nakuja hapa kupata baadhi ya taarifa muhimu. Mtakuwa nachukua zile taarifa muhimu kuhusiana na nchi yetu kwa sisi ambao tupo hapa Marekani. Usisahau kusubscribe channel hii ili clip kama hizi za kuangalia nini kinachoendelea nchini kwetu na mambo mengine ya sisi Wakongomani sehemu mbalimbali. Nitakuwa na stick na mambo ya sisi Wakongomani sana sana, au mambo ambayo yanayohusu sisi Wakongomani kwa maendeleo na vitu vingine mbalimbali.